Chumba cha Mwari.
Mungu wangu we.
Ndio hivyo jamani, ndio hivyo. Tunasema siku za kiumbe aliyezaliwa na mwanamke za kuishi ni chache sana hapa duniani.
Mungu we.
Sasa jamani, tuendeni kwenye chumba cha mwari. Jamani, kwenye chumba cha mwari leo naomba nizungumze na wale wanawake wote. Hii ni kwa wanawake wote wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia au watajaliwa huko baadaye. Madhali wewe ni mwanamke, tunaamini baraka ya ujauzito utaipata. Unajua, mimi nakumbuka miaka ya nyuma, yani wakati huo unakuta mwanamke anapokuwa ni mjamzito au anapojijua ni mjamzito, hata kama ameolewa, basi ufanya lile jambo ni la siri sana. Yani kwa sababu mimba inavyokuwa, yani ujauzito ule unavyokuwa, haukui ukaenda kujificha mgongoni. Kwa hiyo lazima tu utakuja mbele. Kwa hiyo uonyeshe usionyeshe, ufiche usifiche, ipo siku lazima tu utaonekana. Sasa hivi mimi nashindwa kuelewa, au kwamba ndio mimba za karne hii ndio zinakuja na vitu hivyo, kwamba kila vitu na karne zake. Kwamba labda pengine mimba za teknolojia zinakuja kiteknolojia, teknolojia zinakuja na vimbwanga vyake vya kiteknolojia, hormones zake za kiteknolojia.
Na sarakasi zake.
Mpaka pengine tujue, kwa sababu unajua mwanamke anapokuwa mjamzito kwamba kunakuwa na mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kihomoni, si ndio? Sasa lakini mimi kitu ambacho najiuliza kwamba hizi homoni nazo, kwamba mtu yani haya mabadiliko kama vile ambavyo duniani mabadiliko yapo, huenda ikawa mpaka hizi homoni sasa pengine nazo pia zinafanya nini?
Ndio.
Zinabadilika. Homoni zimekuwa za kisasa tofauti na miaka ya nyuma. Homoni za karne ya 21 za tofauti.
Inawezekana, lakini inawezekana, unajua.
Sasa wewe mtu unakuta yani kwa sababu tu ni mjamzito, lakini basi ndo anataka ajitoe ufahamu, anataka basi yani afanye vimbwanga, afanye kasheshe.
Inawezekana.
Mwingine kweli sikatai, mimi mwenyewe jamani nishakuwa mjamzito. Na kweli mtu anapokuwa mjamzito unakuta kuna tabia fulani anakuwa nazo. Kuna mwingine anakuwa mjamzito anakuwa mchoyo. Hivi ushawahi kukutana? Mama mjamzito ni mchoyo bala.
Bwana, uchoyo sio asili yake.
Hujawahi kukutana naye? Wewe mama huyo nakwambia mama ni mchoyo, anavificha uvunguni mpaka vyaoza.
Ka.
Mjamzito.
Mimba za mwendo kasi.
Sijui unanielewa vizuri. Mwingine yeye mjamzito mama yeye kukoga hataki. Yeye yani ujauzito wake jinsi ulivyokwenda mama ni mchafu, mchafu tena mchafu koga.
Nyie. Let me don't comment anything.
Mama hataki kukoga. Mwingine unakuta labda yeye sasa vitu vingine kwenye huu uchafu. Jamani wengine this is too much, too much pilipili. Wewe kuna mjamzito mmoja jamani, wanasemaga sijui yale mate huwa ni machungu. Binafsi mimi huwa ile zile hatua za mwanzoni unakuta pale wiki 2, 3, 4, mpaka ikifika mwezi na nusu, miezi miwili pale ndio nakuwa yani napata kile chef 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 yaba ile, yani nakuwa napenda kusema sema sema mate, lakini sio ile. Mwingine mama unakuta yuko na kopo lake dada, mnakula mkekani, mama lile kopo, mama atema ile mimate mpaka mingine yamshukia kwa kidevu. Alafu mama yale mate yako kaa ajivuta hivi.
Mama.
Sio unaelewa vizuri? Wapo. Sawa, hatukatai. Sasa wewe niambie hayo yo miji mate shoga yangu Rita. Wewe na kopo lako la mimate ukae hapo kwenye mix ya mimate hapo, si utatutelea shoti shoga yangu?
Jamani, jamani.
Ukijiuliza bwana mjamzito, vitu vingine jamani tunajiendekeza wanawake katika hizi hali za ujauzito. Wengine wanafanya na vitu vya kiwazimu wazimu, uchizi uchizi ukichaa. Sasa wewe unafanya vile vitu jana mtoto akija, unajua watoto wengi hivi vitu, mtoto hivi vitu, unajua malezi ya mtoto yanaanza kuanza unavyoambiwa zile siku 1000 za mtoto ni kuanzia ile siku ya kwanza ambapo ujauzito umeingia, ile siku ambayo ujauzito umeingia mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Sasa wewe unapofanya vitu vya ajabu ajabu, unajua athari ile inakwenda mpaka ule mtoto kule tumboni.
Ndio.
Wewe ajichetua chetua, nakwambia mwingine ajichetua chetua, kula kula vibaya, anafanya fanya tafrani, basi na sasa hivi amekuja mambo ya mitandao ya kijamii, yani basi balaa tupu. Yani imekuwa balaa, imekuwa balaa, imekuwa tafrani jamani hizi mimba za siku hizi. Ukiulizwa mambo ya kisasa, mambo ya kisasa gani jamani? Mnaharibu, mnaharibu. Si utamaduni wetu hayo, si mambo yetu. Hata ukiangalia wewe, hata ukiangalia wazungu ukiingia kwa mitandao unaona wanafanya vitu vya ajabu. Sana sana utamwona mtu akuonyeshea pale mtandaoni labda anavyofanya mazoezi angali ni mjamzito. Basi tuoneni na nyie mkifanya jogging na matumbo yenu. Lakini wewe mtu anafanya yani watu wanafanya vitu vya ajabu, vitu vya kutia kinyaa.
Nimekuja uso, unauona uso wangu.
Nakwambia kama kuna mwingine unakuta yuko Instagram mama akula machakula yale, mama akula yani ovyo ovyo tu, wazimu, mama ajitia kashesha, yani ajitia tafrani, yani ajitia chizi.
Kisa ukimuuliza ujauzito kwamba ujauzito wake umekuja na yeye kafyetuka akili. Sasa kama umefyetuka akili, unajua vitu vingine mimi nitoe wito kwa madaktari. Hawa pengine saa nyingine tunahisi kama vile wanafanya vituko, saa nyingine wana vichaa vya mimba. Unajua mtu pia unajua kuna kile kichaa cha mimba. Sasa jamani waangalie, isije ikawa wazimu ushampanda alafu sisi tunaona pengine labda afanya istizai, ajifanya sijui teknolojia mambo ya kisasa, kumbe tayari mgonjwa anaugua.
Nisikia mmoja hiyo, yani mwanamke mjamzito anapenda kukaa na nguo chafu za mumewe. Yani zile nguo analizinusa kila saa.
Lile jasho kali lile, analala nalo.
Na kuoga alikuwa hapendi hatari. Yani unamchemshia maji ya kuoga hapa, msipoangalia haogi.
Mama hakogi. Alafu mtoto akizaliwa akiwa hataki kukoga tena wamchapa.
Unamchapa jamani.
Wakati wewe uko tangu mjamzito. Sawa, unajua kuna vitu vingine vinaweza vikaelezeka, vinaweza hata vikitokea, lakini kuna vingine watu wanafanya istizai ambazo hata yani Mwenyezi Mungu inafika wakati labda kama huko alikuwa anatabasamu mpaka anakasirika. Yani ile mtu anatabasamu mpaka anakasirika, unaona
Vibweka vya mimba.
sio unanielewa vizuri. Sasa hivi vitu tunavyovifanya na hao wengine mnaojirekodi kwa kwenye mitandao, hivi vitu vinaishi. Hao watoto watakaozaliwa baadaye watakuja kukuta. Sasa baadaye wakija kutolewa maneno ya ajabu, msije mkaona kama vile watu wamewakosea adabu nyinyi na vizazi vyenu. Msifanye vitu kwa kuwafurahisha watu, kwa kupata comments nyingi, kwa kupata likes nyingi, kwa kupata views nyingi, lakini haumfikirii yule uliyembeba tumboni kwamba baadaye akija yule akikua. Wewe kwako unaweza ukaifuta, lakini watu hizo wanazidownload mama, wanaishi nazo, wanasubiri mama yule mtoto amekuwa, baadaye linabwagwa. Mtoto tayari naye na mtoto wake anaona, muonyesheni bibi yenu huyo. Hii mimba wakati mamako alipokuwa mjamzito, ujauzito wako cheki vile alivyokuwa anavifanya. Watu na hii ndio bibi mwenyewe ndio alikupo hivi. Bibi tashtiti, bibi kasheshe. Mbona bibi kivuruge? Yule mtoto tena anaanza kujisikia vibaya. Anaona mama yangu mimi alikuwa anafanya vitu vya namna. Na nyinyi wanaume wakatazeni wanawake zenu. Au ndo mimba za kupandikiza hizo.
Na wanapokuwa wabishi sasa. Wanapokuwa wabishi shoga. Wewe mwanaume kwanza anaelewa, anaweza akavumilia kwa mke wake anateseka shoga yangu.
Sasa anatazama kwa kufanya hizo istizai.
Atafanya kile mke wake anafanya. Wewe mwanaume anatoka mpaka saa 8 za usiku kwenda kumtafutia mke wake ice cream.
Wanafanyaje? Itakuwa ndio. Mimi nakubaliana na anachokisema hapa ndugu yangu.
Kwamba
Huenda ikawa hawa baadhi ya wanawake wanaofanya istizai hizi mimba pengine wamepandikiza hizo mbegu zimetoka Cuba. Hazina, hamna mwanaume kufanya usimamizi, kwa sababu wewe mwanaume unakubalije pia mtu ambaye amebeba mtoto wako mkeo, akafanya istizai kama hizo mitandaoni? Wewe ujisikii vibaya, hujioni kwamba baadaye unajidhalili? Acheni ugaigai.
Hatari.
Jukumu lenu, dhumuni lenu la Mwenyezi Mungu kuwaumba nyinyi wa kwanza hapa duniani ni kusimamia vitu kama hivyo. Tumetoka kuzungumza na Sheikh Musa hapa. Sasa na wewe mwanamke kujifanya wewe mwanaume ndio matokeo yake mwanaume anakususa. Sio, unanielewa vizuri? Hebu nipeleke zangu mimi nikale kwa nakshi nakshi na mzee Yusuf. Kila siku watu mnaambiwa msikii.
Halo.
Nile zangu kwa nakshi nakshi mimi Ijumaa hii leo.
Na ndo tuondoke kabisa.
Habari ndio hiyo, tunaondoka hapa, tutoka zetu hapa tena tuendege na msibani si.
Jamani.
Kunikausha mate, kunikausha koo kila siku. Watu nawaambia hamuelewi. Haya, mimi naitwa Yusuf Msowoya jamani, la super presenter, so mwenye mwili wake jicho la miraba miwili, kimo cha archi mthabiti. Unanipata pale Instagram Yusuf Msowoya la super presenter. Follow page yangu pale Facebook Yusuf Msowoya, so mwenye mwili wake. Kwa mbali unasikia vitu vizuri kabisa kutoka kwake mfalme Mzee Yusuf, anakuambia nakula kwa nakshi nakshi.
Jamani, tuonane Jumatatu.
Nile raha.
Tuonane Jumatatu.
Lesa uko wapi?
Mimi
Njoo ule kwa nakshi nakshi, kuna na Mamamia kwa raha zetu.
naitwa Rita Chuale. Jumatatu Mungu akitujalia.
Insha Allah.